Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Jonas Van Zeeland, mbunge wa Mvomero, sasa ulize swali lake.
Swali lake linauliza, je, lini serikali itakamilisha kusambaza umeme kwenye kata za Kikeo, Kinda na Maskati Mvomero? Swali hilo ambalo limeelekezwa Wizara ya Nishati linajibiwa na Naibu Waziri Judith Kapinga.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jonas Van Zeeland, mbunge wa Mvomero kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wilaya ya Mvomero ina jumla ya vijiji 129 ambapo kati ya hivyo vijiji 92 tayari vimeshapatiwa umeme. Vijiji 37 vilivyosalia ambavyo baadhi vinapatikana katika kata ya Kikeko, Kinda, Maskat vitapatiwa umeme na mkandarasi ambaye yupo maeneo ya mradi anaendelea na kazi za ujenzi wa miundombinu. Mkandarasi huyu anatarajia kukamilisha kazi ifikapo Juni 2024. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jonas Van Zeeland, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa Mvomero ni miongoni mwa wilaya ambazo ziko vijijini na kwa kuwa kijiji cha Madizini, kijiji cha Lusanga, kijiji cha Manyinga, kijiji cha Turiani, kijiji cha Kilimanjaro na kijiji cha Kichangani, vijiji hivi havikuwahi kupata hadhi ya kisheria kuwa miji midogo. Mheshimiwa Naibu Waziri, huoni sasa kuna haja ya kutoa maelekezo wananchi wa vijiji hivi walipie umeme kwa shilingi 27,000 badala ya kulipia umeme kwa shilingi 321,000? Swali la pili, wananchi wa tarafa Turiani wanakuwa wanapata adha kubwa sana ya kukatika katika kwa umeme. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, huoni sasa ni wakati mwafaka kutenga bajeti ya kwenda kuboresha miundombinu hii inayotoka Morogoro kuelekea Turiani ya kupeleka umeme, kwa sababu miundombinu hii ni ya muda mrefu na imechakaa kwa kiwango kikubwa sana? Mheshimiwa nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jonas Zeeland kama ifuatavyo. Kuhusiana na vijiji vya Madizini, Lusanga, Manyingi, Kilimanjaro, Kichangani na Turiani, Mheshimiwa Mbunge, vijiji hivi vilitolewa tangazo lakini havijaidhinishwa kama miji midogo. Kwa hiyo niwaelekeze TANESCO mkoa wa Morogoro kuendelea kuwachaji wananchi 27,000 kwa maeneo haya yote ambayo hayajaidhinishwa kama miji midogo. Na kuhusiana na swala la pili ya laini ya umeme inayotoka Turiani kwenda Kilosa na Gairo, mwaka huu wa fedha tumetenga bajeti ya matengenezo na ni kuahidi kama matengenezo hayatakamilika mwaka ujao wa fedha tutaendelea kutenga bajeti ili kuhakikisha tunaboresha miundombinu hii ili wananchi waendelee kupata umeme wa uhakika. Asante Mheshimiwa Spika.